Na mtazamaji, taarifa ambazo tumeweza kupokea hivi sasa ndani ya Bambika Media 254, tumebainisha wazi kwamba muungano wa Azimio la Umoja umeweza kuwatumia wale ambao ni wanachama wa muungano wa Kenya Kwanza barua ya mwaliko ya kuweza kushiriki mazungumzo kabla ya kuweza kufanya mazungumzo rasmi ambayo yataongozwa na aliyekuwa rais wa Nigeria Obasanjo. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ni kwamba yule ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa Azimio la Umoja, kwa wanachama ambao wanawakilisha muungano wa Azimio la Umoja, namzungumzia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, ameweza kumwandikia yule ambaye ni mwenyekiti wa chama cha UDA na ambaye ni mwakilishi upande wa Kenya Kwanza, namzungumzia kiongozi wa wachache kwenye bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ameweza kuandikiwa barua ya kuweza kushiriki mazungumzo ya maandalizi siku ya Jumatatu, ambapo muungano wa Azimio la Umoja sasa unataka kuweza kufanya mazungumzo na wawakilishi wa Kenya Kwanza kabla ya kuweza kufanya mazungumzo rasmi ambayo yataongozwa na Obasanjo. Na taarifa za kuaminika ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja unasema kwamba lazima waweze kukubaliana na Kenya Kwanza kuhusiana na gharama ya maisha. Ikumbuke kwamba muungano wa Kenya Kwanza ulisema kwamba wao kama wana Kenya Kwanza wanataka kuweza kubuniwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani na pia kuangazia masuala ya uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC, na wanatofautiana na wanaazimio la Umoja ambao Azimio wanataka kwamba lazima server za IEBC ziweze kufunguliwa. Je, unafikiria kwamba mazungumzo baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza yatafaulu ama huenda yakagonga mwamba? Wacha niweze kupata kauli yako kuhusiana na taarifa hii.